Sisi ni walevi, tunakesha ba, tuna kikao, tuna kikao.
Na kwa nini lazima urudi nyuma? Kumbe na comment watu
Hivi kwa nini?
Ah, sasa hiyo
wanacheka.
Hivi ngoja nikuulize hilo swali. Jamani, hivi kwa nini ukilewa lazima urudi nyuma
Lazima urudi nyuma.
ile na ile
badala ya kwenda mbele? Unapulizwa na nini?
September, ngoja, ile September ni usiku sasa ndio inaweza mkatokea kule.
Kwa nini lazima ujifute uso?
Eh. Ah ah.
Jasho.
Ukilali vile unaona kama uso mzito. Unaona kama
Kwa nini
Jamani.
mashavu
walevi? Nataka niulize, kwa nini walevi mkiwa mmelewa mnarudi nyuma badala ya kwenda mbele?
ani yako.
Unamkuta mlevi kaanguka kifudifudi.
Kaanguka kifudifudi.
Sasa na kwa nini wengi wao nikiwaona mimi wanafuta uso?
Wanafuta.
Unafuta uso kuna nini?
Uso dida, unaona kama uso ni mzito.
Wao una mafuta mengi.
Unaona kama uso ni mzito. Unajua kuna muda ukishawaka unaona kama kichwa kinakunani kwa uso unakuwa mzito.
Kichwa kinapalama.
Ndio unaona kama unaona sielewi, yani kama unaufuta kwa sababu kuna uso unakaa kama zezeta muda fulani, kwa hiyo lazima ufute uso hivi.
Unapama kama mbuzi wa itima.
Hata bila maji utashangaa tu ndio dada. Ndio.
Unafuta mdomo.
Alafu sitaki mniambie maneno mengi.
Na uso.
Mimi unajiona mbunge. Kwa nini lakini?
Unajiona mbunge.
Una mamlaka.
Alafu kuna ile Juma wengine wakilewa ndo anaanza kuambia.
Kwa nini una mamlaka katika vile vitu? English
Mama hapo kwenye English hapo.
Au utasikia unasikia Dida Juma, unajua mimi nakupenda sana wewe.
kinatoka Kiingereza cha ndani.
Baada ya kulewa tena.
Nakukubali, nakukubali Dida, hakuna
Baada ya kulewa. Akili za kawaida aka upendo.
Unasifiwa vibaya.
kama wewe.
Alafu hata kama ni mpole
Tena naweza nikaanza hapo Dida nikasema nakumbuka ulivyonisaidia ile 200,000 Dida, uliniokoa.
na vilio.
Nalia kabisa.
Na kwa nini hata kama mtu aongei akishapiga vile vitu lazima ataongea hapo, mtaboleka wote.
Hapo mtu yote alielewa.
Udongo anakuambia hivi uso unakufa ganzi.
Unakufa ganzi kwa hiyo uelewi. Sasa Dida hapo utashangaa kitu kimoja. Mheshimu sana mtu alielewa. Anachoongea kinatoka moyoni.
Wana upendo, walevi wana upendo.
Walevi wana upendo sana.
Ukiona mlevi nani anakukumbushia matatizo ambayo ulimfanyia. Mtu kalewa anakukumbushia ujue alikuwa nayo, anayo moyoni.
Na ukiona
Ameweka na ndio anasema ukweli.
Ndio anakuambia ukweli.
mlevi amekuja kukuchamba, kakuzamilia.
Amekwambia kakudhamiria kukuchamba.
Kakudhamiria.
Kwa sababu ameenda kukatia nia, enda kulea.
Yaani kakuchika na kukulewea. Mlevi jamani haongeagi uongo.
Asemi uongo.
Mlevi ukimwona siku anakuambia kitu ujue anakugusa.
Ai.
Uje kuta mmekaa hivi labda sehemu mpo kibunge hivi. Taratibu taratibu unakuta mtu kashalewa anaanza kusema alafu Dida usimuone hivi mnafiki huyu, mnafiki huyu wewe.
Yaani hapo
Amekwambia ukweli.
Tayari kakwambia ukweli mnafiki wewe, ndo naanza pale naanza kukumbushia kesi zenu.
kakwambia ukweli hapo. Hapo kakwambia ukweli kabisa.
Ndio ilivyo wake.
Ujasmini mkubwa.